Ni Novemba 13 ya mwaka 2018, siku ya Jumanne njema kabisa. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo. Mimi ni Janet Mesomapya na nina furaha tena kukuletea uchambuzi wa magazeti. Yani tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu. Na leo siku ya Jumanne unapata kufahamu habari zote zilizotokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Yani leo ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Nakukaribisha sana sana, lakini kabla ya kuanza kukujuza habari hizi nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno zanuba. Maana ya neno zanuba ni samaki jamii ya jodari ambaye ana umbo, ambaye ana tumbo nene. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, naanza na gazeti la Daily News ambayo limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wa mbele ni JPM akataa ofa ya wanunuzi wa korosho, asema serikali itanunua korosho zote. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la leo la Daily News, ndani wake huko kwenye gazeti hili. Lakini pia kwa nini Tizeba na Mwijage walifukuzwa uwaziri, utapata sababu hizo kwa undani wake kabisa kwenye gazeti la Daily News. Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatupilia mbali ombi la wanaharakati wa Zanzibar kuhusiana na muungano. Ni habari nyingine pia hiyo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la leo. Na raia watatu wa kigeni wakamatwa uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro wakiwa na kilo 10 za dawa za kulevya aina ya heroin. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo iko kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo na burudani wa gazeti la Daily News, Manji aivuruga Yanga, undani wake uko kwenye gazeti hili kwenye kurasa za michezo. Lakini pia ligi ya cricket ya Caravan yashika kasi da, ni nyingine hiyo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Mabingwa watetezi ligi kuu Zanzibar JKU washikwa, huku wanariadha wa Tanzania wakwama Beirut Marathon. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo ni za michezo na burudani ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani habari hizo pamoja na nyingine nyingi. Kwa upande wa gazeti la Habarileo pia limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni Jumuiya ya Afrika Mashariki yatajwa kinara kwa kuvutia uwekezaji barani Afrika. Ni habari njema kabisa hiyo kwa sekta ya uwekezaji, unaweza ukasoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia Rais Magufuli asema kwamba serikali itanunua korosho zote ghafi kwa bei ya shilingi 3,300, huku akiagiza Benki ya Maendeleo ya Kilimo kutoa fedha za manunuzi hayo. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti hili la Habarileo. Nyingine ikiwa ni raia watatu wa kigeni wakamatwa na dawa za kulevya aina ya heroin kwenye uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Kuna raia wa Brazil, lakini pia kuna wanandoa wawili wa Marekani. Ni habari ambayo pia imetokea pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwa hiyo ukipata pia nakala ya gazeti la Habarileo utasoma kwa undani habari hiyo. Bodi ya REA yavunjwa ni habari nyingine pia ambayo utapata sababu zake kwa undani kabisa kwenye gazeti hili. Na Zanzibar imepanga kuwa kitovu cha utalii duniani kwa kujitangaza na kuvutia watalii. Pia ni habari nyingine kubwa hiyo kwenye gazeti la Habarileo siku hii leo. Kwenye upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Mwakyembe aipasha Yanga ni kuhusu uchaguzi wa Yanga akisema utaendelea kama kawaida. Ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele kwenye kurasa za michezo za gazeti hili. Timu ya taifa ya Rwanda Amavubi yaiendea kambini Jamhuri ya Kati kwa ajili ya mashindano ya AFCON kwenye mechi kufanyika Novemba 18. Habari nyingine kutokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habarileo ni mchezo wa Kenya dhidi ya Sierra Leone wa kufuzu AFCON umefutwa. Utapata undani wa habari hii kwenye gazeti hili, kwa nini umefutwa mchezo huo. Huku Bobi Wine atumbuiza kwa mara ya kwanza. Ni habari kutoka Uganda hiyo ya burudani, unaweza ukaisoma ukipata nakala ya gazeti hili. Nikusihi tu pate nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na Habarileo. Kama nilivyokujulisha, leo ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki ili Kwa habari mbalimbali zilizotokea kwenye ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habarileo pamoja na Dailynews kwa habari mbalimbali, na pia subscribe na ukae karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nakushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho na kutakia siku njema. Mimi ni Janet Mesomapya.